Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote.
1389 wherever you are. Iwapo kama mimba kanipa Rich Mavoko kwa kusingiziwa, lakini basi kwa upande wangu itakuwa ni poa zaidi, na si vinginevyo, si msanii mwingine yeyote yule, siwezi kukubaliana naye
Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea nje ya Tanzania, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
ama umekwisha kututembelea That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Of course hicho ndicho kitu ambacho Lulu Diva wakati anafanya exclusive interview na mmoja kati ya watangazaji bora hapa kwetu Tanzania, ninamzungumzia Johnny Joe kutoka Times FM, ameweza ukiongea na kukiri ya kuwa
1389 wherever you are.
Yeye anachokikubali zaidi na moja kati ya wasanii ambao anawakubali zaidi Tanzania, basi tutamzungumzia Rich Mavoko na si mwingine yeyote yule. Katika moja ya maswali ambayo aliweza kuulizwa na moja kati ya hawa watangazaji, yaani Johnny Joe J O N J O
1389 wherever you are.
ambaye ni mtangazaji kutoka Times FM, alisema ya kuwa iwapo kama atasingiziwa kati ya wasanii hawa wawili, yaani Aslay pamoja na Rich Mavoko, nani ambaye amepatia mimba, basi moja kwa moja atasema ni Rich Mavoko kutokea WCB wa Wasafi. Na hii ameweza kuiongea kutokana na kuwa yeye pamoja na Rich Mavoko wako na uhusiano ama wako na ukaribu zaidi kulinganisha na Aslay pamoja na wasanii wengine ambao unawafahamu wewe ambao wako kwenye industry ya mziki hapa kwetu Tanzania.
1389 wherever you are.
Swali lingine liloweza kuulizwa Lulu Diva ilikuwa ni kuhusiana na iwapo kama itatokea Jux pamoja na Harmonize wakawa wamekosa sehemu ya kulala, yaani chumba cha wageni, na wako kwenye safari moja, labda huenda ni safari ambayo iko kwenye mambo yanayohusiana na tour, yaani mziki, kama wameenda kuperform sehemu ikatokea wakakosa chumba, wakauliza kwamba Lulu Diva achague ni nani ambaye atalala naye, basi alisema yeye hatoweza kulala na mtu yeyote yule, it's better aende akalale reception.
1389 wherever you are. 1389 wherever you are.
Hayo ndio maneno kuntu ambayo Lulu Diva aliweza kuyaongea wakati anafanyiwa hiyo exclusive interview pamoja na Johnny Joe wa Times FM.
1389 wherever you are.
E bwana, moja kati ya vitu vingine vikubwa ambavyo Lulu Diva aliweza kuviongea ni kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Rich Mavoko. Akawa ameelezea kiduchu sana kwa kusema kuwa yeye yuko karibu kikazi zaidi na Rich Mavoko na huwa hataki zaidi kuweka wazi juu ya nini ambacho anakifanya na huyu tunayemwitaga Rich Mavoko.
1389 wherever you are.
Hayo ndo maneno pekee ambayo Lulu Diva aliweza kuyaongea kwenye hiyo exclusive interview aliyokuwa anaifanya hapo Times FM. Cha kufanya tu kama ni mara yako ya kwanza kuniambia, of course HB Has Billion ndo majina yangu. Bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza straight HB Has Billion. Nitakuwa naungana na wewe kila inapoitwa leo. Asante.
1389 wherever you are. Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HBTV tumelenga
kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.